Lakini ukuangalia vizuri utaona watu walikuwa wanafanya vitu tofauti, vitu mbalimbali, wanajiingiza kwenye maagano yasiyoelewa. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa duniani, hata na sisi wenyewe hapa, kuna vitu tumefanya, kuna maagano tumeingia, kuna vitu tumegusa visivyostahili kuguswa, na baada ya kuingia tukakaa kwenye kifungo. Kifungo unaweza kukutana. Sasa tunazungumza agano la sipoelewa. Agano linaweza kuwa kati ya mtu na mtu. Mnaweza ukawa na makubaliano yenu, mnaweza mkafanya jambo fulani, tunakubaliana hili na hili. Sasa mkishakubaliana, maana yake hilo ni kitu mmekaa wawili mkakubaliana kwamba jambo letu litakuwa hili. Sasa maana yake linatoka mioyoni mwenu, kwa maana kuna makubaliano kiroho linatambulika. Ndio maana nasikia watu nasema naenda kufunga ndoa. Kwani ndoa inakuwa na watu wangapi? Si watu wawili tu, mwanadamu na mwanadamu. Lakini ndani ya maagano haya, kwa sababu inakuja kutengenezwa kwenye kiroho, rohoni, kuna vitu vingine vinakuja vinaambatana na ile ndoa baadaye. Sasa kama kuna kitu kikifanyika mule, kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba kuna mambo yanakuja kutokea yasiyo ya kawaida, unajikuta kwenye kifungo. Wengine agano unaweza kulifanya kati yako na Mungu wako. Mungu wangu, nafanya agano hili na wewe. Mungu anatengeneza agano na wanadamu, kama ulivyoona, nafanya agano na Ibrahimu, nafanya agano na Isaka, nafanya agano na Yakobo, nafanya agano na Daudi, anafanya agano na watu wake wana wa Israeli, anatengeneza agano. Bana, hilo ni agano la kimungu. Sasa tunakuja, kuna agano lingine mwanadamu analofanya na shetani na nguvu za giza. Wengi hawaelewi. Unapoamka unasema mimi naenda kwa mganga, naenda kupata uponyaji, si ndio? Mnasema mnaenda kupata nini? Mnaenda kupata nini? Unafuu au uponyaji? Mnaenda kupata nguvu au mnaenda kupata nini? Unaenda. Unapoenda pale kuna vitu huo mnafanya. Wanasema niletee kuku moja au niletee mbuzi au niletee kondoo au niletee sasa chochote, yani utacholetewa. Unaona chochote utachofanyaje? Watachokwambia leta, leta mbuzi, leta hata leta panya. Kama wengine mnaweza mkakutana na magano ya namna hiyo. Lakini mradi anatafuta nini pale? Damu. Ile damu ndiyo inaenda kufanya agano na wewe. Sio yale maneno anayozungumza. Ile damu inaenda kufanya agano. Sasa ile damu kutengeneza agano lile inakuja kukuletea shida kwamba hilo agano sasa limefungwa, is abided by blood, yani ni limefungamana na damu. Kama na hilo uende wapi, hilo linalindwa. Hilo lazima lilindwe, lihakikishe kwamba linaendelea kufanyaje, linaendelea kuishi, kwa sababu yale matamshi ni ulinzi wa agano lile. Ndio maana ukuta kama unatamka unaenda pale mnazungumza maneno, hata ile maneno zungumza hivyo nazungumza, baada ya hapo agano linaingia. Likishaingia linawekewa ulinzi. Ndio maana kila mahali utapoenda unakuta hilo agano liko na wewe. Sasa unaweza ukawa ulifanya jambo la namna, kwa mfano ukaenda ukafanya agano la, unashangaa baada ya kukaa miaka yote hii bado kuna ndoto ulizokuwa unakutana nazo zinazofanana na kule ulikoenda. Unajiuliza, mbona ni muda mrefu sijaenda kule muda mrefu, hivi vitu vinatokana na nini? Kumbe agano lile, wengine mkafanywa agano kwenye maisha yenu, familia kama familia, familia zimeungana, yani wana mambo yao, wana madhabahu yao, wana vitu vyao, wanakupeleka kuabudu vitu vyao, wanakupeleka kupeleka sadaka katika vitu vyao, wanakutambulisha katika vitu vyao, ukafanya agano nao. Ndio nakuta mtu anasema tangu nizaliwe nina miaka, tangu miaka 3 au miaka 4, tangu miaka 6 naanza kuielewa, najikuta nalala na mwanaume, sielewi inatokana na nini, huyu mwanaume anatoka wapi? Kumbe wakati unafanyiwa maagano, wakati unapeleka sadaka, wakati unapeleka vile vinavyopelekwa kwenye madhabahu pale pale, ukafanyiwa agano, ukaolewa pale, wakakuozesha pale pale kwa sadaka za familia. Sasa kama uliingia agano la namna hiyo, unajua jui itafika wakati lazima ndoa itakusumbua, kwa sababu ndoa uliyokutana nayo Mtaani au sio mtaani, uliokutana nayo kwenye maisha yako tayari iko juu ya ndoa nyingine, na ile ndoa ni ya kiroho, imesimama. Ni ndoa ya kiroho iliwekwa, nikatolewa na sadaka, ikawekewa damu. Sasa wewe unakuja hapo unasema, hey, ndoa yangu inasumbua. Hebu jaribu kuangalia kama unakutana na ndoto za namna hiyo, utaelewa kwamba kuna kitu cha tofauti kinaendelea maishani mwangu. Sasa unakuta mtu anakuja ni mtu mzuri, yuko sawa kabisa, anajitoa, yani ni, yuko, yani ni mtu mtulivu, lakini unashangaa jambo kidogo tu linatokea katika maisha yenu, katika mazungumzo yenu, katika wale ndoa inavunjika pale. Unajiuliza, mbona hatujatenda kosa kubwa? Ndoa kwa nini sumbue? Sasa kuna vitu vinakuwa vinaendelea. Kuna vitu vilifanyika, vingine vilifanyika wewe kwa kujua, vingine vilifanyika bila wewe kujua. Sasa tunaposema kuvunja maagano, lazima elewa kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna vitu vimepita visivyo vya kawaida, vinaendelea kwenye maisha yako, vinagusa maisha yako, vinafungwa huko, vinafunga kule, vinafunga kule, vinafunga kule. Yaani kila mahali unapokuwa unataka kupenyea, unakuta kuna kitu kipo cha tofauti. Na ndio maana Yesu anatuambia, yani chochote mtachofunga duniani kitafungwa na wapi? Na mbinguni. Na chochote mtachovunja duniani kitavunjika wapi? Kuna wengine hapa, hata nikupa mfano mdogo, mdogo tu. Sasa hii ni kiroho, usije ukalichukulia kimwili. Hili ni kiroho. Wengine kabla mjaoa, kabla mjaolewa, maisha yenu yalikuwa mazuri. Lakini baada ya kuoa au kuolewa, kila kitu kikaharibika. Unadhani ni nini kilichotokea hapo? Sio wewe mwenyewe, wewe uliokuwa umeolewa, si ndio wewe? Ni wewe mwenyewe. Hakuna, sio mtu mwingine. Lakini baada ya kuingia, ni kwa sababu gani hapa Mungu anazungumza na wanaweza? Yaani ukufika hayo mataifa yaangamize kabisa. Sasa anasema futa kabisa. So kuna vitu vingine sio vya kuungana navyo. Na ukiungana navyo vinaleta shida.